Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi alamin wa ala alihi wa sahbihi dhawi almajdi wal karamat, amma ba'du. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mushahidina alkiram, ahbab rasulillah, marhaban bikum fi hadhihi lahadha almubarak. Enyi watazamaji wetu watukufu wakarimu, zipenzi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karibuni sana katika dakika zetu hizi ambazo zimebarikiwa ndani yake. Natadhakar haulahu qaula nabii sallallahu alaihi wasallam wa miratha, tuweze kutaja na kukumbuka ndani yake kauli ya mtume alayhi salatu wasalam na mirathi yake katika hilqa yetu ya silsila mirathu nabii sallallahu alaihi wasallam, katika unyororo ambao tunazungumzia mirath ya mtume alayhi salatu wasalam. Tulikuwa katika vikao viwili vilivyotangulia tukizungumzia fadhlu dhikri, ubora, fadhila za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na mavuno mbalimbali ambayo anayavuna yule mwenye kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyoona katika hadithi almutaqaddim. Tukayachukua maneno ya sahaba Umar bin Khattab radhiyallahu anhu aliposema, la tushaghilu anfusakum bidhikri nnas, enyi watu musishughulishe nafsi zenu, musiwe bizi katika vikao vyenu kuwataja watu tu. Fa innahu balaun, kwa sababu kadhia hii ya kuongelea watu ni balaa. Kadhia ya kuzungumzia watu, dosari zao, mitelezo yao, wakati wao wenyewe hawapo kwenye mazungumzo hayo, balaun, jambo hili ni balaa, ni nakama mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama kwako ewe Muislamu. Wa alaikum bidhikrillah, kisha akasema basi shikamaneni na utaji wa Mwenyezi Mungu, shikamaneni na kumtaja Allah, mkikaa iwe ni vikao vya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa innahu rahmatun, kwa sababu jambo hili la kukaa na kumtaja Mwenyezi Mungu, kukusanyika pahali mkakumbushana mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Majtamaa qaumun fi baiti min buyuti llah, hawajakusanyika watu kwenye nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu isipokuwa ufinikwa na malaika, wa ghashiyatuhum rahma wa dhakarahum Allahu fi man inda, ufinikwa na mbawa za malaika na wakagubikwa na rahma za Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akawataja watu hao waliokusanyika hapo kwa wale malaika walioko mbele yake huko mbinguni. Kwa hiyo watu wanapokusanyika, watu wanapokaa, watu wanapokutana, watu wanapokaa, wao wanamtaja Mwenyezi Mungu badala ya kuwataja watu, kwa sababu kwenye jambo zima la kutajataja watu ni balaa, unajiharibia. Lakini ukishikamana utaja Mwenyezi Mungu ni rahma kwako. Kayanukuu maneno haya na kuyapokea Ibn Abi Dunya katika safha ya 7 mistari ya 138. Ndugu zangu mnaofuatilia channel yetu pendwa Kauthar TV 24 hours, kama huja subscribe, subscribe kwa faida nyingi ambazo kwamba utazipata hapa ndani, na ukipendezeshwa na mambo yale yaliyoko ndani hapa, miongoni mwayo mirathi ya Mtume alayhi salatu wasalam, miongoni mwayo durusi zinazofungamana na alamul jini wa shaitan, na hotuba mbalimbali za Ijumaa kwenye misikiti mbalimbali, na harakati zetu na vipindi vyetu na kile tunachokitanguliza hapa kwa manufaa ya umma, basi Usikawie kulike channel hiyo, na pia vile vile unaweza kutoa complain zako kwenye ukurasa wa comment, kwenye section ya comment, toa dukuduku lako pale juu ya ulichokisikia. Kama kuna swali uliza, na kama kuna nyongeza dondosha pale, ili tupate kuzidi kuchambua masala. Na vile vile pia usiwe bakhili, share channel hii kwa marafiki, kwa jamaa na majirani, utabarikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Leo insha Allahu taala tunakuja na maudhu kana haqqan ala Allah an yurdiyahu yawm alqiyama. Kwa yule atakayeshikizana na maneno haya, atakayepambana na maneno haya, atakayeshikilia utajo huu, kana haqqan ala Allah, ni haki kwa Mwenyezi Mungu, kwa huyo mtu ambaye kwamba ameshikamana na utajo huu utakaosoma hapa, an yurdiyahu yawm alqiyama, kwamba Mwenyezi Mungu amridhie siku ya Kiyama. Je, unataka kuridhiwa? Swali hili jibu unalo. Unataka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa sababu ni haki kwa Mwenyezi Mungu kumridhia kila ambaye kwamba atashikamana na utajo huu. Sasa mimi na wewe kama tuko tayari kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar walladhina ittaba'uhum bi ihsan radiyallahu anhu, wale muhajirun na ansar na waliofuata kwa wema Mwenyezi Mungu aliwaridhia. Je, sisi tunataka na sisi tufuate kwa wema turidhiwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Shikamana na utajo huu ambao tutautaja hapa sasa hivi. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, ma min abdin muslim, hakuna yeyote katika Waislamu Muslim, piga mduara, Muslim, mtu alitamka la ilaha illa Allah, yabtaghi bidhalika wajha Allah. Ma min abdin muslimin, hakuna yeyote katika mja Muislamu, kila Muislamu bishatta anwaa. Zile migogoro watu wako nazo leo za Ahlu Sunna wal Jamaa, oh salafu saleh, oh sie ni tariqa, oh sie ni masufi. Ma min abdin muslimin, mja Muislamu kama ni da'wa anayotaka Mwenyezi Mungu, Allah anasema waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhair, na ipatikane watu kati yenu ambao kwamba wanalingania watu kwenye kheri. Kheri iliyokusudiwa hapa, Mtume anasema yad'una ila alkhairi bimaana ila tilawati alqur'ani, kuwalingania watu kwenda kuichukua Qur'ani, wa sunnati, na sunna zangu. Kwa hiyo sote tuwe tunapiga mshono watu waifahamu Qur'ani, iwe tunapiga mshononi watu wafahamu sunna za Mtume alayhi salatu wassalam. Watu waje kwenye Qur'ani na sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam. Ama mahesabu ya ukundi na nini na nini, cha msingi mtu afate Qur'ani na sunna ya Mtume. Wewe eka kundi unalotaka, baada la ilaha illallah, Qur'an, sunna, khudh al-amr, jambo kuishi. Kwa hiyo Mtume anasema ma min abdin muslimin, hakuna mja yeyote Muislamu aliyesilimu aliyepata taufiki ya kutamka shahada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, yaqulu hina yusbih, akawa anasema wakati anapoamka Muislamu huyo, wa hina yumsi, na wakati anapofikiwa na jioni. Naam, akiamka asubuhi kasema maneno hayo, na akifikiwa na jioni anasema maneno hayo. Hakuna mja yeyote Muislamu atakayedumu na dua hiyo au utajo huo asubuhi yake na jioni yake, thalatha mardhatin, kisha akawa anaikariri dua hiyo mara tatu. Anaikariri mara ngapi? Mara tatu. Anaikariri mara tatu hiyo dua, anaikariri mara tatu.
Anaikariri mara tatu hiyo dua. Mtume anasema atakayekariri dua hiyo mara tatu asubuhi na jioni, abdun muslim, mja muislam. Dua yenyewe ni gani? Raditu billahi rabba. Akishamka asubuhi yake Muislam akasema raditu billahi rabba, nimeridhia kwamba Allah ndiye mola wangu mlezi, wa bil islami dinan, na kwamba Uislamu ndiyo dini yangu, wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyan, na kwamba Muhammad sala na salamu ziwe juu yake ndiyo mtume wangu na nabii wangu. Illa kana haqqan ala Allah, isipokuwa ni haki kwa Mwenyezi Mungu, imekuwa haki kwa Mwenyezi Mungu, ni haki, ni wajibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, an yurdiyahu yawm alqiyama, aende kumridhia mja huyu Muislamu siku nini ya Kiyama. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyya. Mara tatu asubuhi, mara tatu jioni. Ei abdu muslim, ewe mtazamaji mpendwa, ewe Muislamu, shikizana na utajo huu ukutane na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Shikilizia utajo huu upate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii kaipokea al-Imamu Ahmad, kaipokea Imam Ahmad wa hasanahu al-Allamatu Ibn Baz fi Tuhfa, na akaisahihisha kwamba hadithi hii ni sahihi mwanachuoni Ibn Baz katika kitabu Tuhfa. Ndugu zangu Waislamu wapenzi wa channel yetu pendwa ya Kauthar TV 24 hours, vipenzi vya ndugu Abu Hasanat, hii ni katika mirathu nabii sallallahu alayhi wasallam. Ukaamka asubuhi yako ukachukua udhu wako, raditu billahi rabba wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyya. Mara ngapi? Mara tatu. Kana haqqan ala Allah, ni haki kwa Mwenyezi Mungu kwa kila atakayesoma dua hii mara tatu asubuhi yake na jioni yake, an yurdiyahu yawm alqiyama, kwamba Mwenyezi Mungu amridhie siku ya Kiyama. Acha sisi leo watu wanatiana motoni na kuhesabiana pepo kama vile maembe. Yaani leo pepo unapewa kama vile kotoni ya maembe, na tunatoana huko peponi na kupelekana motoni kama vile yani jambo la kawaida tu, lakini sio hivyo. Wallahu rahimun wadud, Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma, mwenye mapenzi makubwa na waja wake. Kwa hiyo leo anakuja mtu utullin baada dhalika sanim, wengi wengi, mtu anajitokeza hapo, anaponda huyu, anapiga huyu, anapushi huyu, anafanya hivi, anafanya hivi, huyu hafai kusikizwa, huyu hafai kufuatwa, huyu asisikizwe, usiswali nyuma ya huyu. Yeye mwenyewe kazaliwa nje ya ndoa. Watoto wengi hawa zinaa wanasumbua sana, hawana heshima. Yeye mwenyewe kazaliwa nje ya sharia. Fuatilieni kama yeye anafuatilia aibu za watu, naye pia afuatiliwe, atazamwe, je, kazaliwa kihalali huyu? Huyu ujauzito mama yake alibeba ujauzito kwa baba yake halali, mbona anatoka na watu bila mipango? Kwa hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wassalam ambayo kaipokea Imam Ahmad, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma min abdin muslimin, hakuna mja yeyote Muislamu ambaye atasema hina yusbihu wa hina yumsi, wakati anapowiwa na asubuhi na wakati anapowiwa na jioni. Asubuhi yake ashamka, alhamdulillah alladhi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa adhna li bidhikri. Kafikiwa na jioni, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa fis samai wa huwa samiul alim, a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Huku anaongeza raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyya, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyya, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyya. Ni haki kwa Mwenyezi Mungu kumridhia huyu mja Muislamu, sio mushrik. Mja Muislamu sio mushrik. Mja Muislamu sio mshirikina, Muislamu. Zingatia hayo, ubarikiwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika kipindi chetu cha leo cha dakika chache hizi, tubebe utajo huu katika maisha yetu, tuwafundishe na watoto wetu, tuwafundishe na wake zetu na kila ambaye kwamba imetuzunguka kwamba kuna ofa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya radhi. Yule anayetaka kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, anayetaka kupata rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ashikamane na utajo huu, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyya. Mara tatu asubuhi, mara tatu jioni, kama vile dozi ya dawa. Yani hii ni dozi ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi ni haki kwa Mwenyezi Mungu kumridhia kila mja Muislamu ambaye atasoma utajo huu, dua hii ya Mtume aliyofundisha sallallahu alayhi wasallam. Akhiran, jambo la mwisho, tunatangazia kongamano litakalo kuwepo kesho, kuanzia kesho insha Allahu taala, tarehe siku ya Ijumaa around tarehe 11, tarehe 12, tarehe 12 Ijumaa litaanza kesho insha Allahu taala, ambapo ni tarehe 12, siku ni ya Ijumaa, Ijumamosi na Jumapili, bimaunati llahi subhanahu wa ta'ala, pale Maluvamba, kaunti ya Kwale. Fika pale, faidika na mafundisho mazuri ya dini yako pendwa ya Uislamu kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Tufanye da'wa, tuwaite jamaa zetu na ndugu zetu kuja kuitikia Qur'ani na sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam. Mtu mmoja akibadilika akaongoka, khairul laka min humurin na'am, ni bora kwako ewe dai, ewe mlinganiaji na ewe uliotoa sapoti ya da'wa kulikoni ngamia wekundu utakaopewa neema hiyo ya ngamia utakaopewa. Kama nafasi unayo fika mwenyewe, nafasi huna basi kuna nafasi nyingine ambayo ipo ya kutoa sadaka yako, ambayo sadaka hii itakuwa ni moja ya sapoti kubwa ya kuweza kusimamia dawa kila sehemu. Huwa narejelea maneno, kama utatoa sadaka yako kwa ajili ya sapoti ya dawa utapata ajili yako kwa Allah, na kama utaona bana, hapana, mimi siwezi fanya hivyo, zako endelea kuongana, zako nunua vocha, nunua MBs, lipia vifurushi vya wifi, utakutana na auzari mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu leo mtu analipia decoder, analipia dish, watu wake waangalie uchi, watu waangalie boli, watu waangalie vipindi vya kipuzi, lakini ameshindwa kutoa shilingi 500 kwa ajili ya usafiri wa dai kwenda kulingania umma, ameshindwa. Ameshindwa. Sasa endelea, lakini kumbuka kwamba kullu nafs dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawm al-qiyamah, kila nafsi itaonja kifo, itakufa, na hakika kabisa kila mmoja atalipwa ujira wake siku ya nini? Ya Kiyama. Ujira wako, ibada yako, kheri yako utalipwa siku ya Kiyama, utalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Pay bill tutaiweka, iko hapo mbele yako naiona, account number iko hapo, nenda lipa na M-Pesa, ingia kwenye pay bill, eka pay bill, ingia kwenye account number, weka account number, eka chochote ulichokuwa nacho, 50, 100, 200, 300, 1000, 500, eka, naye Mwenyezi Mungu atakubariki wewe na utapata ajili yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kwa maelezo zaidi, namba ya simu iko hapo upande wa kulia, piga hiyo, utawasiliana na ndugu Abu Hasanat moja kwa moja. Toa sapoti yako ya dawa ili ienezwe dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Unaweza kufuatilia mihadhara hii na kongamano hizi kupitia chaneli yako hii, kwa sababu itakuwa tunaangaza moja kwa moja hewani. Unaweza fuatilia ukiwa kazini kwako ama hata nyumbani kwako na kuona kwamba kilichozungumzwa kipo na kinaendelea. Wa akhiru da'wana alhamdulillah rabbil alamin.